Akizungumza na ZCTV habari nyumbani kwake Migombani, Dr. Salmin amesema marehemu alikuwa ni mtu mzuri, mfanyakazi na kwamba alishirikiana naye vizuri katika kipindi cha uongozi wao ambapo yeye akiwa rais wa Zanzibar na Mkapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Salmin amewataka viongozi wa chama kumkumbuka Rais Mkapa kwa kazi zake za kuhakikisha wanakiimarisha chama.
Alikuwa mfanyakazi mzuri, tulishirikiana vizuri mimi naye kufanya kazi pamoja katika Zanzibar na pia katika Muungano. Yeye alikuwa rais wa Muungano, mimi nilikuwa makamu wa rais wa Muungano na rais wa Zanzibar. Kwa hivyo nashukuru kwamba tulifanya kazi pamoja kwa vizuri sana, kwa maelewano mazuri, kwa mafahamiano, mashirikiano, na tulimudu kufanya kazi zetu kwa sababu ya maelewano mema, hasa katika kuunganisha chama chetu. Kwa hivyo sisi sote hatuwezi kufanikiwa bila mshikamano wa chama.
Alitumia nafasi hiyo kumwombea dua kiongozi huyo.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillah.
Huku mtoto wa rais huyo mstaafu wa awamu ya tano katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Amini Salmin Amour, naye akitoa neno kuhusu kifo cha Mkapa.
Tulipompa taarifa ya msiba wa mzee Mkapa aliuliza mara tatu, Mkapa kafa? Mkapa kafa? Mkapa huyu? Tukamwambia Mkapa huyu mzee ameshatangulia mbele ya haki, na tulimuona alikuwa mnyonge sana, lakini mwisho wa siku ilibidi akubaliane na hali, akamwombea dua kama kiongozi mwenzake, alifanya naye kazi vizuri, na sisi kama familia na wale ni familia wenzetu, tuko nao pamoja na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu, familia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, lakini na Watanzania kwa ujumla tumeguswa.
Dr. Salmin Amour Juma alikuwa rais wa Zanzibar hadi Novemba 8 mwaka 2002, huku Mkapa akiwa rais wa awamu ya tatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi cha mwaka 1995 hadi mwaka 2005.